Naam.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri. Niko fiti kalikiti kama unavyoniona.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana, niongera kwa hata wewe pia ni usema asante Mungu. Hii ndio timu pekee yenye kibali cha Mungu. Na leo Mungu amedhihirisha kwamba ni kweli kwamba Simba Sports Club hata kama wachezaji wakiwa wamechoka sana, ni lazima watapewa kibali na pia wanashinda.
Watoto walikuwa wametumwa kazi sasa.
Ni kweli milioni 300 sio kitu kidogo. Waliahidiwa milioni 300. Na nani ambaye kawaahidi? Wa jamaa nyuma mwiko. Yes. Tunafahamu michongo yote tunaifahamu vizuri kwamba wao lazima wameweka milioni 300, wamecheza mpira wao kwa wastani wao, ila walishindwa kuelewa Simba kwa Singida Black Stars. Hata narudia kusema, hata Simba ukiwaamsha saa 9 usiku kila mchezaji ana matongotongo anatuzika hivi, Singida Black Stars hawezi kupata hata sare.
Hawezi kupata hata saa.
Apati hata sare. Yaani leo hii Simba tunaomba mechi 20 zote tupangiwe na Singida.
Walisema hawachezi. Na walitaraji na kuna matumaini makubwa yalikuwa katika mchezo huu ya kwamba mpoteze aidha mwangushe walau alama 2 ili wao wacheze dabi. Mmeshinda na gepu limebaki la alama 1. Unaiona dabi kweli tarehe 15?
Na mimi nafahamu dabi ni tarehe 15 mwezi wa 6. Sawa. Na muda ni saa 10 kamili. Sasa kama wao mwendo wao wanasema hawachezi ng'o, na mimi katika kitu ambacho ninawasupport Yanga, naomba wasirudi nyuma katika msemo wao, waseme hivyo hawachezi ng'o na mpaka tarehe 15 waseme hawachezi ng'o. Hapo mimi nitawapa saluti na support sana.
Mpate alama za bure.
No. Si wenyewe wamesema hawachezi? Kwani sisi tuko tayari. Hata kesho tuambiwe baada ya mechi ya leo Singida tumewafunga goli moja, tumezaa watoto 12. Sawa, maana yake kesho tuambiwe tucheze na Yanga, tunacheza.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri ya kusema kwamba Yanga wasicheze na mnawataka muda wowote ikiwa wakikutana nanyi mara tunashuhudia mara 4 mfululizo mnashindwa kupata matokeo dhidi yao?
Ndugu mwandishi wa habari, mbona wewe unakuwa mchokozi? Wewe uioni Simba ni hatari? Hii Simba ni sio Simba ni ile ambayo tunafikiria sisi. Ni Simba ambayo imeingia fainali shirikisho, sawa, lakini pia ametolewa shirikisho kwa ajili ya hujuma. Wewe uioni Simba ambayo waitarajia kwamba Simba itakuwa nafasi ya 3 na nafasi ya 4, lakini mwisho siku Simba hiyo kwamba jino kwa jino na Yanga Africa. Yanga Africa na kikosi bora. Kikosi chao mchezaji mmoja mmoja wana quality na ubora mkubwa sana. Walitamani kuiona msimu huu Yanga inaongoza ligi kwa point takriban 10 na kuendelea. Si mwadhuri, eh? Lakini pia walitamani waingie hata nusu finali ya klabu bingwa, lakini yote imeshindikana. Maana yake nini? Maana yake Simba hii ndio bora kuliko Yanga.
Tunatamani kucheza dabi. Ama watu wengi wameenda mbali na kusema kwamba kwa vile Stephane Aziz Ki ameshaondoka nchini.
Tunatamani kucheza dabi kabla ya Aziz Ki yuko hapa, na yule tunamuita ni Aziz Ki. Aziz Ki toka yuko hapa Simba sisi tumesema dabi tunaitaka. Sawa, wao wanasema dabi hawaitaki, sio sisi. Simba Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tuna kawaida sana. Wako na Aziz Ki wameishia hatua ya makundi ya klabu bingwa. Si umenielewa? Wameshindwa kupata kagoli kamoja tu.
Yeye ndo alikuwa anawasumbua.
Sawa, hapana, hapana, hapana. Hebu naomba ndugu waandishi habari mtengwe kauli yenu. Sisi Aziz Ki hawezi kutusumbua. Sema siku zote mchezo wa mpira ni mchezo makosa. Msimu huu umeanza tumefanya makosa, wametuadhibu. Lakini adhabu ya msimu huu, na ndio maana tukasema tunalipiza kisasi, tunahitaji dabi kwa nguvu zote.
Performance nzuri Steven Desse Mukwala, na ndio man of the match na ndiye mfungaji wa goli pekee. Unamzungumziaje katika mchezo wa hii leo?
Mukwala no comment, kwa sababu kama miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri, wapo katika pambano mzuri, yuko Mukwala, yuko Budo, ambao wachezaji ambao kwamba sisi mashabiki wengi tuliwatarajia wao wazuri hivi, lakini mwanzo walianza kuwa vibaya, lakini kwa sababu wana kocha Fadlu, miongoni mwa makocha bora ambao wenye akili nyingi mpaka zinamwagika, ameonyesha Fadlu kwamba yeye ni miongoni mwa kocha anaweza kumfanya kila mchezaji aliyekuwa yuko chini kumuinua juu. Na ni kweli leo hii Mukwala sio mechi hii tu. Mukwala tumeona hata mechi ya fainali ya mwisho hapa Zanzibar, tumeona Mukwala anawakimbiza mpaka wale Waarabu walikuwa wanatapika nani? Wanatapika nyanya chungu. Sawa, lakini mwisho wa siku alipiga goli. Mwisho wa siku goli ikataliwa. Haya yote ni kwa ajili ya Mukwala. Kwa hiyo Mukwala simzungumzi leo. Mukwala anazungumzia mechi kadhaa, mechi 7 zilizopita Mukwala anafanya vizuri.
Watani wenu wanaeleza ya kwamba ushindi wenu ni kama kuna asilimia kadhaa marefa wanakuwa wanachangia, kwa maana ya kwamba matukio mawili ambayo yametokea hii leo kwenye boksi tunashuhudia watoto wananyimwa penalti.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya.
Wao wamecheza na sisi tunacheza. Wao wamecheza kule, wameungana kwa pamoja na RS Berkane. Na wao wengi waliongea Kiarabu, na mimi sikufichi. Wengi waliongea Kiarabu. Ally Kamwe kaongea Kiarabu, sijui Uchebe kaongea Kiarabu, sijui Kizinga kaongea Kiarabu.
Watu wote wa Yanga wanaongea Kiarabu, alafu wengine wengi ni Wakristo. Wewe usikia wapi Mkristo na Kiarabu wapi na wapi? Ukimwambia sema alhamdulillah hajui. Sawa, lakini juzi wameongea Kiarabu. Mimi sikufichi, katika miongoni mwa watu ambao ndugu waandishi habari ninawachukia katika nchi hii, wa kwanza namwombea Mchome, kesho keshokutwa apate ajali akatike mkono. Sumandhulia. Lakini ya pili ninamwombea yule refari ambaye ametunyima Simba kuchukua ubingwa wa shirikisho, apate ajali, haparalyze kichwa. Lakini watatu namwombea Ali Kamwe, ametuma clip imenikera sana. Eti kwamba anasema kwamba nilijua tu, tulijua tu. Namwombea Ali Kamwe, kesho akilala akiamka mdomo tumeenda pembeni, asiongee milele. Sumandhulia. Kwa hiyo watu ambao kila siku Simba wanaiandama, na Simba hii waache kuiandama. Wahenga walisema ukiona mtu unapigwa mawe sana, maana yake mtu na matunda mengi na pia matunda ni mazuri. Lakini pia ukiona wewe katika maisha yako hauna maadui, maana yake huna faida hapa duniani. Kwa hiyo Simba inanipa faraja, inaniambia Simba kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inashambuliwa sana na maadui wengi sana, kwa sababu Simba ni bora sana kuliko timu yote Afrika hii sasa hivi.
Tough game ya finali tarehe 25, tarehe 28 leo tumeshuka dimbani na tarehe 31 tunakwenda kushuka dimbani dhidi ya hawa wa Chui Weusi katika mchezo wa CRDB Foundation, kwa maana ya kwamba kumtafuta ambaye ataingia hatua ya finali kule ambako ametangulia Young Africans.
Finali tunaingia Simba na Yanga, tunamsubiria Yanga.
Yanga tayari ameshaenda.
Finali tunaingia Simba na Yanga ametangulia. Yanga tunaenda kukutana nayo finali ya kwanza katika CRDB Bank.
Hiyo watacheza.
Yaani hiyo watake wasitake. Sasa sijui ushauri yao. Wakisema wao wachezi ngo, shauri yao pote mbali. Huo ni upuzi wao na ujinga wao. Lakini Simba tarehe 31. Yaani nyinyi Simba hii nyamuelewi. Hawa Simba hata wafanye nini, Singida Black Stars hawana uwezo kumzuia Simba. Yaani taasisi moja bado Simba anashinda na anashinda kwa kishindo. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga tunaenda kukutana katika kategori mbili. Sasa waamue wenyewe. Tunawapa ushauri waamue wenyewe. Wakubali kucheza Simba kwenye fainali, kwenye ligi wakimbie. Kama wanasema wacheze ngo. Au kesho wasimame watangaze kwamba wanacheza kwenye ligi, fainali wacheze ngo.
Wachague sehemu.
Wachague sehemu moja. Maana kila sehemu wataka kwenda ni kipigo tu. Na hicho kipigo ni kipigo kikali mno, ambaye kwamba siku zote mbwa ukimwona anabweka sana yuko nyumbani kwake. Mpeke ugenini mbwa. Ukimtishia, yaani ukimtishia anatoka mlio na pia mkia anafunga hivi. Maana yake nini? Kwamba Simba sasa ni wakati wake. Watu hata mseme nini, huu ni wakati wa Simba Sports Club. Watu waache uvivu wa kufikiri, wajue kwamba Simba sasa ndio mfalme katika nchi hii. Yanga alukaluka tu, na mwisho wa siku yaani niseme kama malaika wa Simba, hawa Singida Black Stars, mimi akipata hata sare, Singida Black Stars, mimi naacha kushangilia mpira wa miguu na staff rasmi, nitahamia kushangilia Lady Cup.
Lady Cup ndo nukta ambayo umeiweka. Tukushukuru sana kwa wasaa wako na muda wako kuzungumza na wapenzi wa mpira wa miguu nchini.
Asante sana.